Mnapendana sana kutoka mwezi wa kwanza ni muda mrefu kidogo.
Okay.
Lakini pia ni nafasi ya wewe pia kutafuta mtu mwingine sasa ambaye utakwenda kuanzisha mahusiano naye ili polepole uanze kusahau ili penzi ambalo lilikuwa ni la kinafiki.
Mm. Okay.
Usiendelee, usianze kukaa ndani ukabaki unalia na nini, mwisho wa siku tutasikia umejinyonga, Kitu ambacho sio kizuri.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Anasema mume wangu mimi ni mtu wa kuwa na wivu sana. Ilikuwa ni sema ilikuwa na mimba tulikuwa wagomvi sana. Nikaja rudi nyumbani mapenzi yakawa matamu mpaka nakuja jifungua tulikuwa vizuri. Ile narudi kwangu jamani ni vita tunagombana, rushiana maneno. Je, tupo sawa? Kuna mpenzi sema kuna mapenzi hapo. Anaitwa Ethmaus Muse Love kutoka Mbalizi.
Okay.
Mm.
Mnagombana kwa sababu ya ujauzito, lakini pia kuna vitu fulani ambavyo huwa inapelekea mnashindwa kutokuelewana.
Mm. Okay.
Kwa sababu kama wewe mwenyewe umeweza kuligundua hilo, maana yake swala la ujauzito sio tatizo.
Okay.
Unajua mwanamke ambaye anakuwa kwenye hali hii huwa hajigundui Gadiel.
Mm, mm, mm.
Yaani ukiona mtu anajigundua kwamba ana hasira kwa sababu ya mimba, basi hiyo sio mimba, sio ukweli.
Yes.
Wanaokuwa kwenye changamoto ya kumchukia mume hawezi akajigundua kwamba ni mimba inaweza ikamsababisha kuwa vile.
Mm.
Kwa hiyo hii sio kweli ndugu yangu. Kwa hiyo kama umeweza kuligundua hilo, maana yake unaweza kulicontrol
Okay. Mm.
kwamba mimba isiwe kigezo cha wewe kuweza kukosa amani. Na namna ya kuweza kulicontrol ili msiendelee kugombana ni kuwa karibu naye, angalia napenda vitu vya aina gani, lakini pia jifunze kumpa kipaumbele na kumsikiliza muda mwingi.
Okay. Mm. Okay.
Itakusaidia kuweza kurudisha amani katika ndoa yako.
Okay. Anasema kaka, naomba niulize, eti kunyonya kisimi cha mpenzi wako kuna madhara? Naomba nijue.
Kunyonya kisimi hakina madhara. Baya ni kwamba wengi wanavuka mipaka mpaka anakwenda kunyonya katika lile tundu la uke, tundu ambalo wanaweza wakawa wanapita bakteria mbalimbali, lakini pia ni tundu ambalo unajikuta mwanamke huwa anapata damu ya mwisho wa mwezi.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana, lakini pia inawezekana mpenzi ambaye uko naye labda sio msafi, haogi ipasavyo ama hajisafishi, kwa hiyo utajikuta umepata baadhi ya bakteria, lakini pia ukapata ugonjwa kama vile ugonjwa wa fungus na vitu vingine.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo kisimi hakina shida, ila shida ni kwamba pale utakapotoka kwenye kisimi ukaenda chini katika lile tundu la uke, ambapo wengi ndio huwa wanakosea kwa kutazama picha za ngono, wanafikiri kwamba huo ndio utaalamu, lakini kumbe wanakosea.
Mm. Okay.
Hata sayansi ya mapenzi haisemi hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hebu anza mwisho wa siku kujifunza pia na kuonyesha mabadiliko, itakusaidia kiasi fulani.
Mm.
Yeah.
Asema hivi mwanamke hapati mimba siku ya ngapi kutoka mwezini? Kuna mwanamke kila tunapokutana huniangalia, asema huniangalia sana. Sasa sijui anamaanisha nini, nisaidie kwa hilo.
Okay.
Mm.
Ni mimba inaingia kuanzia siku ya 11 mpaka siku ya 18 tokea damu imeanza kutoka.
Okay. Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Asema anaweza kumfesi mwanamke siku ya kwanza kwa mara ya kwanza na kuomba namba ili ni, asema ila siwezi kuendeleza maongezi, nifanyeje?
Okay, maana yake unakuwa una uoga.
Mm.
Na kama una uoga ndugu yangu, itabidi uweze
Mm.
kupata elimu, jifunze sayansi namna gani ya sayansi ya kutongoza na sayansi namna gani ya kuweza kumshawishi mwanamke akukubali kwa urahisi zaidi.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo nipigie simu kesho saa 3 asubuhi, nitaongea na wewe kwa kirefu zaidi.
Okay. Asema naomba mnishauri. Mimi nina mke lakini mke wangu tulikosana, sijui nifanyeje ili nimrudishe kwenye mstari. By Hassani nikiwa Mlo.
Okay, Hasani, hatujajua mmekosana na nini na mke wako.
Mm.
Naomba uendelee kusikiza kipindi changu. Mwisho wa kipindi nitatoa namba yangu.
Okay.
Nitaomba unipigie simu kesho saa 3 asubuhi, nitaongea na wewe, kuna maswali nitakuuliza ili niangalie namna gani ya kuweza kusaidia.
Mm. Okay. Anauliza, anasema naitwa Baraka, nipo Iyunga. Kiukweli nahitaji kuoa. Hivi wife material yupoje ili awe mke wangu?
Okay, wife material ni yule mwanamke ambaye atakuwa tayari kwa lolote juu yako, atakuonyesha upendo muda wote, atakujali, atakusikiliza, atakuheshimu, lakini yote ya yote, upendo wake, maneno yake yatajidhihirisha kutokana na matendo atakayokuwa anakufanyia.
Mm. Okay. Okay. Mm. Okay.
Hapo hicho ndicho kitu kitakachokuonyesha kwamba huyo mtu kweli ananipenda na kunithamini.
Okay, sawa sawa. Lakini huyu anasema kaka, naitwa Henry, nifanyeje? Nataka niongeze mwili maana ni mwembamba. Je, nifanyeje?
Okay, jinsi ya kuweza kuongeza maumbile, nina dawa ofisini kwangu ambayo hiyo na uwezo wa kuongeza urefu wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 kwa urefu na unene usiopungua inchi 1 mpaka inchi 2.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nipigie simu baada ya kipindi ama hapa saa 3 saa 3 asubuhi kesho, nikupe gharama za dawa na nikwambie pia dawa utaweza ukaipata vipi.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Anasema dokta, naomba kujua kama ukifanya mapenzi na mwanaume ukamwaga mbegu zake nyuma tofauti na ukeni, huwezi pata mimba hata ukiwa kwenye siku za hatari ya kupata mimba. By Rina toka Mbalali.
Hizo mbegu unazimwaga nyuma wapi? Yaelezea hapo.
Hajaelewa, hajaeleweka.
Natakiwa tuambie unazimwaga nyuma wapi.
Okay. Mm. Mm.
Lakini kama haingii katika uke maana yake huwezi ukapata mimba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini huyu anasema mimi ninaishi na mume wangu. Anasema hajishughulishi, anakaa tu bila kufanya kazi muda wote, kila siku analala tu. Anasema akichoka anaenda kwao kuangalia TV, akichoka anaanza kucheza game. Nikimshauri ananijibu kale anasema kale kwenu kama sijamuelewa. Anasema
Anyway, nimemwelewa mimi tayari.
kama maisha huyawezi, najiuliza, anakaa anasema anachafua nyumba. Naomba ushauri. Naitwa Lemija toka Uyole, japo hapa meseji yake alivyoandika ni shida kidogo. Okay.
Okay, Limija kutoka Uyole, kuna uwezekano mkubwa uliyekuwa wa kwanza kukosea ni wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unamfahamu huyu mwanaume, lakini pia inaonyesha ni kiasi gani kwamba umekurupuka haraka haraka kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume pasipo kumfahamu kwanza kiundani zaidi.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Lakini kwa kuwa tayari umemfahamu, mko tayari kwenye ndoa, ni jukumu la wewe kuweza kuchukua hatua, kuweza kuchukua tahadhari.
Mm. Okay.
Hii mwisho wa siku mnaenda kuwa na familia, watoto lazima wapate misingi yao yote, lazima mwisho wa siku watahitaji kuvaa, watahitaji kula na vitu vingine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni muhimu kama wewe mwanamke pia kusimamia imara hili na kuweza kuwaaminisha.
Mm.
Yeah.
Sawa. Lakini huyu anauliza hivi, mwanamke hapati mimba siku ya ngapi kutoka mwezini?
Hapati?
Mimba siku ya ngapi kutoka mwezini?
Okay.
Mm.
Mwanamke hapati mimba kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 9 na kuanzia siku ya 19 mpaka damu itakapotoka tena.
Mm.
Hizo siku zote ni salama.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asema mimi nina mpenzi lakini kila nikionana naye haridhiki, na sio kwamba simfikishi, namfikisha, na huwa nikimuuliza ameridhika, anasema hajaridhika, mpaka najiona napoteza muda mwingi wa kushindwa kufanya mambo mengine. Dr. J, naomba unisaidie nifanyeje? Mimi ni Doli Vaden pande za Isese.
Okay, Dolin, kuna vitu ambavyo utakuwa unavikosea na bahati nzuri huyu mwanaume amekuweka wazi kwamba mimi huniridhishi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavifanya wewe unaona kwamba unafanya ni sahihi, kumbe unakosea, ndio maana huyu mwanaume haridhiki.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unatakiwa ujifunze namna gani ya kuweza kumpagawisha huyu mwanaume, kumhamasisha pindi mnapokuwa kitandani.
Okay. Mm. Okay.
Ingekuwa ni vyema ungekuja kununua CD yangu ambayo itakuonyesha kwa vitendo namna gani ya kuweza kumhamasisha mwanaume pindi mnapokuwa kitandani.
Mm.
Gharama ya CD ni shilingi 10,000 tu.
Okay.
Kwa hiyo Dori, nakushauri upate hii CD haraka iwezekanavyo.
Okay, sawa.
Nitafute kupitia namba yangu ya simu ambayo nitataja muda sio mrefu wa kipindi, halafu utanipigia kesho saa 3 asubuhi niweze kuongea na wewe kwa kirefu.
Mm.
Yeah.
Anasema naomba kuuliza ni njia gani nyingine tofauti na hayo mazoezi unayosema ambayo naweza kubana uke, anaweza kubana uke wangu maana nahisi umelegea.
Okay, njia ni hiyo moja tu ya mazoezi. Hakuna njia ya kuweka dawa, kuweka si majani ya mti gani, hapana.
Mm. Mm. Okay.
Njia ni moja tu ya mazoezi. Sasa kama unaona gharama kununua CD ya shilingi 10,000 ili ujifunze mazoezi na uweze kurudisha maumbile yako, itakuwa vigumu.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Asia kudanganya mtu akakwambia weka limao, sijui weka chumvi, sijui weka kitunguu saumu, hapana.
Mm. Mm.
Unajikuta unajiharibu sehemu zako za siri, lakini pia unasababisha kuondoa bakteria ambao ni wa muhimu katika maeneo kama hayo.
Okay.
Yeah.
Sawa, anasema okay. Anasema mimi nilipata mpenzi kwenye bahari ya Huba, tumegombana, amenifumania, anasema amenifumania, nilikuwa na mchepuko, sijui nifanyeje. Naitwa Shafii Hassani kutoka Sido.
Okay, Safi, kwa nini unachepuka bwana?
Mm.
Yapaswa uweze kuomba msamaha, lakini kama kuna vitu ambavyo vimesababisha ukachepuka, ni vizuri pia ukawa mwazi kwa mwenza wako, ukamwambia gani umebakiwa dakika ngapi.
Mm. Tumebakiwa kama dakika 18.
Okay.
Mm.